Niweke miwani hivi ndio nielezee vizuri. Kenya ni si mbona mnatesa Ruto? Enyewe enyewe, ndugu yangu Ruto, umeteseka, umeteseka bro. Yaani Gen Zs wanapiga kelele everywhere, one term, one term, left, right, center. Ruto thought it, let me call Gen Zs to State House. So you reach State House, mnakula mchele, waru, soda, maji, allowance 2,000, wengine mpaka 6,000. Tena mnapatiwa, sijui kama mlipewa hizo empowerment whatever mlikuwa promised. Alafu tena mnatoka State House tena mnaanza narrative ya one term. Hata kama ni wewe jameni. Alafu isitoshe wale wenye ameita kutoka Kisii wa delegation yenye ilikuwa ina karibu watu 8,000, watu wanapewa pesa shilingi 6,000, wakakula lunch State House, wakakunywa maji State House. Tena safarini kwenda Kisii, wengine tumepatana na wao maajabu ya Musa, tumepatana na wao, wengine wako kwa maclubs wanasema hii ni pesa yetu 6,000 tulipewa ya ushuru, pesa yetu tunakula, ile wametuibia. Kasongo one term. Sijui kama NIS, National Intelligence Service, imekuambia Ruto kuwa hata wale umealika State House wenye wanafaa kukuchapia sasa campaign to convince the locals that Ruto aende two term, wao bado wamekugeuka. Siku hazijaisha hata mbili, hata siku moja, eti one term, one term, Kasongo one term. It's bad. Ni kubaya mazee, ni kubaya. Sasa mwenye hajaenda hiyo State House anasema one term, mwenye ameenda State House anasema one term. I said plus one minus one is zero. No impact. Stop wasting resources calling people to State House. Mpaka enemies will step that State House. Be very careful. Hapa kimeumana. Yaani mpaka nyinyi watu Ruto amewaita State House, amewapatia pesa, chakula, magari zimelipwa pesa, sijui even the source of that funding ya those activities. Alafu tena you end up telling Ruto one term. Kwanza nyinyi wa Kisii, you Gusii people, yaani mumerudi tena mnaanza kuzunguka mpaka matanga, mnasema one term, press conferences one term. Yaani hakuna Osoro, simwambie Ruto ukweli. Venye mlikuwa mna brag around, mnakimbia hapa na pale mkisema Ruto two term, akiwaona na security yake ikiwaona, watu wake wa ndani akina Faruku wakiwaona, si bado muendeleshe hiyo ujumbe mashinani, pale mashinani muongee the same thing pale mashinani tena tune wenye walikuwa State House wanaanza kusema one term. Hivyo ndio kuko across the country. Ruto huwezi hepa, huwezi jificha. Hii kitu iko written on the wall. Mene mene tekel na parisin. Elewa maana yake. Nimekuachia hapo.